Pata mahojiano hapa studio na tayari nao wageni. Naye ndugu Richard Minja ni rais wa jumuiya ya watu wenye hemofilia. Ninaye vile vile mzazi Mwita Marwa, yeye ni mzazi ambaye ana mtoto ambaye anaugua ugonjwa huu wa hemofilia. Kwa pamoja tutazungumza kuhusiana na ugonjwa huu ambao ni nadra sana kusikia katika jamii yetu, tofauti na magonjwa mengine ambayo yamezoeleka kuyasikia. Karibuni sana katika Jambo Tanzania.
Asante.
Labda kwa kuanza, tungependa kufahamu ugonjwa wa hemofilia ni ugonjwa gani?
Yeah, asante mtangazaji. Ugonjwa wa hemofilia ni ugonjwa au ni tatizo ambalo liko katika mfumo wa damu. Kwa hiyo mtu anapopatwa na ugonjwa huu inamaanisha kwamba damu yake haina nguvu ya kuganda pindi inapopata labda mishipa imechanika au imekandamizwa. Kwa hiyo damu itaendelea kutoka mfululizo mpaka pale anaporudishiwa zile chembe chembe ambazo zinatakiwa katika kusaidia damu kuganda.
Na umesema kwamba ni tatizo ambalo linasababishwa na kutogandishwa damu haraka kutokana na mfumo wake wa mwili ulivyo. Na tatizo hili hapa nchini liko kwa kiasi gani?
Tatizo hili duniani pote linapatikana kwa vijana wa kiume. Kwa hapa Tanzania mpaka miaka ya 2009 lilikuwa halifahamiki sana, lakini sasa hivi limefahamika na sasa hivi tuna vijana wengi ambao wanaugua ugonjwa wa hemofilia, na vijana hawa wanapatikana kila pembe ya nchi na kila tabaka, I mean socio-economically. Kwa hiyo ni tatizo ambalo tunalo na wagonjwa wapo na wamesambaa Tanzania nzima.
Na mtu anapotaka kujua basi ugonjwa huu, labda kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba kijana labda ana ugonjwa huu wa hemofilia?
Yeah. Dalili za ugonjwa wa hemofilia zinakuwa dhahiri sana. Kama nilivyosema, damu inavuja ndani ya mishipa au kwenye misuli au inavuja nje. Kwa hiyo pindi mtu anapokuwa amepata mkwaruzo, utaona dalili kwamba damu inachuruzika. Kwa hiyo mshipa unapokuwa umechanwa au umekatika, utaona kwamba damu inatoka. Kwa hiyo mara nyingi damu inapokuwa inavuja katika misuli au ndani ya mwili, kuna dalili ambazo zinajionyesha. Kwanza magoti, sehemu zile ambazo za viungo na katika ile misuli mikubwa inaonekana kwamba imeathirika, kwa hiyo inakuwa imevimba. Na kielelezo kingine ni pale mtu labda kuanzia utotoni mtoto anapelekwa labda kung'olewa jino, kwa hiyo damu inaendelea kutoka bila kukoma mfululizo. Au mtoto anapelekwa kwa suna, kwa hiyo damu itaendelea kutoka nje ya mwili mfululizo. Na pindi labda anapojikwaa labda wale wanaotembea kijijini pekupeku au labda anaendesha baiskeli ya magogo, basi anapokuwa ameumia, basi inakuwa ni shida, magoti yatavimba sana.
Naam, na ugonjwa huu labda unatokana na nini hasa? Kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo tunajua kwamba labda yanaambukiza. Ugonjwa huu chanzo chake ama asili yake ni nini hasa?
Ugonjwa huu unarithiwa na unarithiwa kwa kupitia jinsia ya kike. Kwa hiyo mwanamama au mama ndiye anabeba kile kinasaba cha kike au X chromosome. Kwa hiyo huu ugonjwa ni sex linked. Kwa hiyo hemofilia inajishikiza katika kile kinasaba cha kike. Kwa hiyo mama atakapopata watoto wa kiume kunakuwa na chansi ya 50/50 kwamba mtoto yule atapata hemofilia. Watoto wa kiume ndio wanapata ugonjwa wa hemofilia. Lakini kwa mtoto wa kike atakayezaliwa, wao wanakuwa kwamba ni carriers au wanaendelea kubeba. Kwa hiyo uzao wao unaoendelea ule wa kiume ndio unakwenda kuugua hemofilia.
Na mtazamaji wa TBC1, niko na wageni hapa tukizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa hemofilia. Kama nilivyokuarifu hapo awali, yupo mzazi ambaye mwanaye naye anaugua ugonjwa huu. Ndugu Mwita Marwa, wewe una mtoto ambaye anaugua ugonjwa huu. Ulipoanza kuona dalili kama hizo, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria labda kabla ya kugundua kwamba huu ni ugonjwa wa hemofilia?
Kwanza kabisa nilipomfikisha Muhimbili alikuwa na tatizo la kutoka damu kama alivyosema dokta kwa muda mrefu, lakini baada ya tatizo lile akawa madaktari wamemfanyia vipimo pale Muhimbili. Sasa kipimo kimoja walimfanyia kwenye sehemu ya paja, wakawa wamemchukua damu pale. Pale walipomchoma sindano ikawa ndio tatizo zaidi, akapata ile internal bleeding ndani kwa ndani. Baada ya muda daktari akasema, bwana, huyu mtu kama ana mapungufu ya damu, je, kumwangalia sehemu aliyotoa damu kwa ajili ya kipimo, ikawa damu ile ndio imevilia ndani zaidi. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa vipimo, daktari mmoja akawa amesuggest kwamba afanyiwe uchunguzi zaidi. Baada ya kumfanyia vipimo ndio akagundua kwamba ana tatizo lile. Lakini kabla ya pale, kwanza ikabidi aongezewe damu kama alivyosema dokta hapa, ili apate zile chembe chembe kwa ajili ya kugandisha ile damu. Baada ya kuwekewa ile damu, ile tatizo linakuwa inaisha.
Na alikuwa na umri gani pindi mnampeleka hospitali na kugundua kwamba mtoto huyu anaugua ugonjwa huo wa hemofilia?
Alikuwa na miaka kama 4, lakini nilishapata kijana mwingine ambaye ni bahati mbaya alikuwa na hilo tatizo, lakini kwa sababu tulikuwa hatujapata kujua, basi aliwahi kupoteza maisha bila sisi kujua kwamba alikuwa na tatizo lile, lakini dalili kama alivyosema dokta, akiumia pande za magoti kwenye jointi anakuwa anavimba, yani anaweza akapata kesi ndogo tu, lakini ikawa ni issue na vimba mwili, anaweza kumshangaa huyu mtu, mbona hii sehemu aliyoumia ni kidogo sana, lakini mbona imekuwa hivi? Kwa hiyo ndio matatizo yao.
Naam, umesikia mzazi anaelezea kwamba walishapoteza kijana wao kutokana na kutofahamu labda kuhusiana na ugonjwa kama huo. Unadhani Watanzania walio wengi wanafahamu kuhusiana na dalili ambazo wakiziona wakajua kwamba huu ni ugonjwa wa hemofilia na wanatakiwa wawahi katika vituo vya afya?
Mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji, kutokana na shughuli zetu za kutembea mikoani na hususani katika hospitali za rufaa na kufanya makongamano, semina imejitokeza kwamba tatizo hili halifahamiki sana, hasa kwa jamii na hasa hata kwa madaktari ambao walioko labda wilayani na mikoani bado hawana uelewa wa kutosha kuhusu tatizo hili. Na tukichukulia jiografia ya nchi hii ilivyopana, ukubwa wa nchi hii, na labda sehemu nyingine miundombinu kule vijijini, wengi unakuta kwamba wanapata shida, kama nilivyosema kwamba ugonjwa huu kila wakati unakuwa ni emergency, kwa sababu mtu kama anapopata shida ya kuvuja damu aidha nje ya mwili au ndani, basi inakuwa fato au inaweza ikasababisha kupoteza maisha. Kwa hiyo unakuta wengi wanapata shida kabla hata kufika katika hospitali kuu. Kwa hiyo ugonjwa huu sana sana wanaouelewa ni madaktari bingwa wa damu ambao tunaita hematologist, na hawa hawajasambaa sehemu nyingi sana za Tanzania. Wengi unakuta wako katika aidha makao makuu ya mikoa na hususani hapa Dar es Salaam kwenye hospitali yetu ya Muhimbili. Kwa hiyo ndio maana inakuwa tatizo linakuwa kubwa sana.
Naam, na uhaba basi wa madaktari wa kuweza kuhudumia wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa hemofilia. Labda ningependa kufahamu kwamba ni matibabu yake sasa yakoje, matibabu yake kwa mgonjwa huyu ambaye anaugua ugonjwa huu, labda yanachukua muda gani ili kuweza kurekebisha ile hali?
Asante ndugu mtangazaji.
Tatizo la ugonjwa huu ni kwamba linasambaa katika umri wa maisha ya mtu, yani in life, is a lifetime disease. Kwa hiyo mtu atakuwa nao maisha yake yote, ila nilivyosema, muhimu ni kurudishia zile chembe chembe za protein ambazo zinakosekana katika damu. Kwa hiyo dawa muhimu ni kumrudishia chembe chembe zile ambazo tunaita kwa Kiingereza factors, factor concentrate. Kwa hiyo mgonjwa atapata nafuu tu pale anapokuwa ameingiziwa zile factors au chembe chembe za protein zinazokosekana katika mfumo wake wa damu.
Naam, mzazi Mwita Marwa, na mtoto ambaye mnaye hivi sasa ambaye anaugua ugonjwa huu, labda mazingira yake katika kucheza kule na uangalizi wake, mbali ya hilo tatizo ambalo mligundua mkaweza kumpeleka katika hospitali, labda limewahi tena kujitokeza?
Alimewahi kujitokeza, maana hata wiki mbili zilizopita kwa ameenda shule huko amerudi tena yeye kufanya tu siri, kwa sababu tushamsema kama issue za kuendesha baisikeli, maana ni vitu ambavyo tu watu tunaongea nao bana, kuendesha baisikeli, kucheza mipira, yaani michezo ile ambayo anaweza akaumia asinanie akawa ameumia. Lakini kama alivyosema dokta hapa, kuna hizi factor ambazo tunazipata Muhimbili. Hizi factor A yeye anatumia, kisha choma zile factor, sasa tabaki tu na ule uvimbe tu, lakini maumivu yanakuwa yanapotea.
Na mnapoenda katika hospitali kwa ajili ya matibabu, inapotokea tatizo kama hilo, mnapewa elimu ya kutosha ya kuweza kukaa na huyo mtoto na kumwangalia na michezo yake kwa ujumla?
Na elimu tunapata hasa Muhimbili, lakini kule kwingine kwenye hospitali zile labda za mtaani ambapo kama tukishakuwa na zile factor unaweza ukamchoma kule. Kule ni sisi wenyewe mara nyingi ndio tunakuwa kama sisi ndio madaktari kama alivyosema dokta hapa, kwa sababu sisi tulishafundishwa. Na unaweza kumpekea mtu factor bana, huyu mtoto kwa tatizo lake, hebu mchome hizi factor, unaweza mkabishana naye hata nusu saa, na kwambia mimi siwezi kumchoma huyu mpaka ulete cheti, sijui ufanye nini, kidogo inakuwa ni shida. Kwa sababu mimi ni mzazi, wewe mchome, mimi na maana yangu nakwambia hivyo. Sasa kishachoma inakuwa tatizo hamna.
Dokta, hospitali tunazo za kutosha kwa kuweza kuwahudumia hao wagonjwa pindi inapotokea dharura? Maanake ni kama dharura inapotokea. Na tunajua Muhimbili ndio hospitali kubwa, labda kuna vituo vingine vya afya ambao wanaweza kutoa huduma kama hii.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nisaishe kwamba mimi ni rais wa chama cha Hemofilia Tanzania.
Naam.
Lakini nina uzoefu kwa sababu nimeshiriki katika kongamano, makongamano mengi ya kisayansi na vile vile ndio mwanzishaji wa hiki chama. Mpaka sasa hivi dawa tunazopata tunapata kutoka kwa Samaria Wema kutoka duniani, hasa chama kile cha kimataifa kinaitwa World Federation of Hemophilia. Na mtu ile mgonjwa ili aanze kupata factors, kwanza lazima afanyiwe vipimo, na vipimo hivi kwa miaka ya nyuma vilikuwa navyo ni shida. Wengine walikuwa na wengi walipata vipimo au diagnosis kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tunashukuru sasa hivi vipimo vimeanza kupatikana pale Muhimbili. Kwa hiyo mtu hawezi kuthibitishwa kwamba na ugonjwa wa hemofilia mpaka pale atakapofanyiwa vipimo, na vipimo vinafanywa kwa kuchukuliwa chembe chembe za damu au blood samples. Hizi zinapelekwa maabara, kwa hiyo atafahamika kwamba ana ile hemofilia kali au ile ya kawaida au ya chini sana. Kwa hiyo dawa zipo pale Muhimbili, lakini kiasi sio kikubwa sana, kwani tunapata kutoka kwa Wasamaria Wema na hatujui kwamba huu msaada utakatika lini.
Naam, tutaendelea. Rais wa jumuiya ya watu wa hemofilia. Flora, ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Asante Asha Haji. Na mtazamaji, kwa sasa tufahamu viwanja.